Lakini ndani ya hiyo kampuni ndo tunayo taasisi ya kuongea na wanawake pamoja na vijana. Lengo ni kuelimisha, kuwanyanyua na kuwa motivate. Especially lengo lilikuwa ni wale watu ambao wako China, wa Tanzania na mataifa mengine, kwamba tunao fursa, tupo kule China, lakini ziko fursa nyingi. Kwa hiyo ni kuzichukua fursa na kurudi kuzitumia nyumbani. Ndio.
Katika shughuli mnayoifanya ya kuandaa semina za kuelimisha wanawake na vijana, zinalenga nini hasa?
Ndio.
Ndani yake kuna nini?
Kama nilivyosema mwanzo, fursa zipo nyingi na tunafahamu kwamba wanawake ni watu ambao tuko nyuma kidogo. Kwa lengo la hii taasisi ni kuongea nao, sawa, kuambia kwamba fursa zipo na zinawezekana. Kwa maana kama mimi nimeweza, kwa nini mwanamke mwingine asiweze?
Asiweze.
Kwa hiyo ni yani lengo ni kuwa motivate. Kwa maana tunataka tunajitambua fine, lakini kumotivate mtu kwamba hichi kitu kinawezekana, masoko yapo, kama ni entrepreneur, vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndio.
Msukumo wa kufanya kitu kama hiki umetoka wapi?
Umetokea kwangu mwenyewe, niseme hivyo, kwa maana naamini kwamba wanawake ni wengi sana na katika umri mdogo wanakuwa bado hawajaanza kujiamini. Kwa lengo ni wao wajiamini, lengo ni wao wapate fursa kwamba inawezekana. Kama huyu binti mdogo ameweza kufanya haya mambo makubwa katika nchi nyingine ambayo sio Tanzania, sasa mimi ambaye niko hapa Tanzania inashindikana nini kufanyika kitu kama hicho? Kwa as a motivational speaker pia, mimi kama motivational speaker huwa nawaita sio wakubwa, sio wadogo, sio Mtanzania, sio Mchina, sio Mkenya, wote kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwamba tukikutana kwa pamoja tutakutana na mawazo tofauti ya mataifa tofauti. Kwa kama mimi nikisikia idea ya mtu kutoka Kenya itanisaidia nikirudi Tanzania. Nikisikia idea ya mtu kutoka Marekani itanisaidia. Kwa ni hivyo, lengo ni kusaidizana, inakuwa kama seminar.
Yeah.
Yeah.
Nani anakushika mkono katika kuendesha shughuli kama hizi?
Okay, taasisi kama taasisi ya kufanya wanawake na vijana huwa tunatafuta sponsors. Lakini sponsor mkubwa ni ile Hango Company yenyewe, ile ambayo mimi ndo mkurugenzi. Lakini tunapata sponsor wa Let's assume China. Mwaka jana tulifanya seminar Beijing, tukafanya seminar Shanghai.
Naam.
Zote hizi tulikuwa sponsored na kwanza ubalozi upo very supportive, hiyo ya kwanza. Lakini pili, tuna Star Times TV ambao wako China headquarters, lakini na Wachina wengine ambao tunakuwa tunawapelekea proposal, wanakubali kutufanyia sponsoring.
Yeah.
Yeah.
Tathmini ya semina ambazo mnazifanya ikoje? Kwa maana ya kwamba toka mlivyoanza mpaka sasa matokeo yakoje?
Okay, tunapata positive answers, tunapata majibu mazuri tuseme. Kwa maana unakuta mtu akishafika kwenye ile seminar, tukawa tumeshaongea, tumeshapeleka kile ambacho tunataka wakipate. Majibu ambayo yanakuja sasa ni kwamba either mtu atakuwa amekubali, okay, mimi nitaanza, nitakuwa mjasiriamali, anakwambia okay, nianzie wapi? Nifikie wapi? China ni nchi ya kibiashara sana. Kwa hiyo unakuta kule fursa kubwa ni ile biashara.
Yeah.
Mwingine anakuambia mimi nataka niingie kwenye uongozi. Kwa hiyo unakuta mtu amechukua fomu za kugombea uongozi.
Yeah.
Mfano mzuri mimi katika Umoja wa Tanzania China, wanawake walikuwa wazito sana kwenye kuchukua hizi fomu za kugombea.
Yeah.
Lakini sasa baada ya kuanza hivi vitu ambavyo navifanya, inakuwa unaona at least unatoka wanawake wawili watatu wanakuwa wamejitokeza. Sio tu Umoja wa Tanzania, hata Umoja wa Mataifa mengine. Kuna ambao amechukua fomu mwanamke amegombea, inakuwa inapendeza, inafurahisha.
Yeah. Na tukizungumzia nafasi ya au shughuli ambayo unaifanya ya kutafutia watu vyuo kule China, bila shaka ni watu kutoka Tanzania.
Okay.
Unaiendeshaje shughuli hii?
Okay, hii kampuni kama kampuni inafanya vitu vingi. Tukitoa hii taasisi ya wanawake, tunasaidia watu kupata vyuo. Pia mtu anaweza akajifanyia self finance, lakini pia mtu anaweza tukamtafutia scholarship. Aha. Kwa kuna aina mbili ya scholarship.
Yeah.
Kuna partial scholarships na full scholarship. Ile partial scholarship mwanafunzi au mzazi analipa asilimia ndogo sana ya ada na malazi, tuseme accommodation.
Yeah.
Kwa kama ni 30% au 20% ndo mzazi analipa. Kwa ile 80% yote inalipwa na chuo. Hii ndo maana ya partial scholarship.
Yeah.
Tukiongelea full scholarship, mzazi halipi chochote. Let's say kwamba mwanafunzi analipiwa ada, analipiwa accommodation, analipwa pia allowance per month. Aha, inakuwa hivyo. Yeah. Kwa hiyo
Na Mimi niko Tanzania, nataka nipate chuo China, nataka nizione hizo fursa za scholarship.
Yeah.
Nafanyeje ili niweze kufikia wewe?
Kufikia kuipata, si ndio?
Kuipata.
Okay, tunadili na watu wengi, sio Tanzania tu, mataifa yote. Kwa kuna website ambao tutakupa link, utaingia, utaona, au tutakupa na namba zetu, mawasiliano yetu kwa ujumla. Tutapata vyeti vyako, then tuhakikishe kwamba vinawezekana kupata hiyo nafasi, then tunakusaidia kuipata. Most of the time huwa ni 100%. Ukipitia Hango Company unapata kwa 100% uhakika.
Na vigezo ni nini hasa mpaka mtu apate scholarship?
Okay, tumekuwa tukipata hilo swali sana. Niweke tu wazi kwamba kigezo kikubwa kwamba mtu amemaliza kwanza ile A level, tunasema high school, awe na high school certificate. Watu wengi wamekuwa wakipelekwa kule na our agents, wameishia form 4, anataka kwenda kusoma chuo. Sasa akirudi huku nyumbani na akiuliza cheti cha advance hana, inakuwa ngumu kufanya kupata kazi. Lakini mimi nachukua mtu ambaye amemaliza high school na matokeo mazuri. Kwa hapa nyumbani tunachukua mtu ambaye hana failure katika cheti cha high school, then processes zinaendelea.
Kwa nini mmeamua kujikita sana China? Kwa mfano hiyo semina ambazo mnazitoa kwa wanawake, mnazitoa kwa vijana, hata Tanzania wanazihitaji.
Ndio. Okay.
Nini mipango yenu sasa?
Tunashukuru. Hii tumeshafanya China za kutosha na tunaendelea kufanya. Lakini pia Tanzania nipo likizo. Tanzania nimeshafanya tangia nimefika. Wiki iliyopita tulikuwa Tanga, tumefanya katika shule ya St.
Naam.
Christina Girls Secondary School na Rosemary Secondary School tumezifanya Tanga. Nilikuwa mimi pamoja na mwenzangu anaitwa Shamira Mshangama. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya wanawake na uongozi. Kwa tulipita katika zile shule tukaongea na mabinti, tukawapa maono na as in motivation, maana wao ndio wapo katika hatua ya kuingia vyuoni.
Naam.
Na kwa lengo letu sisi ni kuwakamata wakiwa katika akili zao zile ndogo kabla hawajatoka nje. Kwa hata nyumbani nimeshaanza kufanya. Na Mwanza pia naelekea huko. Ndio.
Na mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mzuri. Unajua ukifanya vitu kama hivi unaona effect yake pale pale. Watu kama wanakusikiliza, wanaelewa, unaona pale pale. Lakini hatutaishia hapo. Tutakuwa tunafika katika hizo sehemu tulizopita, tutakuwa tunafika frequently, tutakuwa tunaenda. Uzuri ni kwamba ofisi pia ipo Tanzania, kwa hiyo hata kama sipo mimi, wapo watu ambao watakuwa wanaenda kufika katika hizo sehemu.
Na semina zitakuwa zinaendelea.
Na semina zitakuwa zinaendelea. Ndio.
Nikupe nafasi tu ya mwisho kwa sababu ya muda sio rafiki.
Sawa.
Pengine una kitu gani cha kuwaambia Watanzania kuhusiana na kile mnachokifanya?
Okay, mimi nitoe neno moja kwa Tanzania kwamba fursa zipo na nyumbani ni sehemu sahihi ya kuzileta hizi fursa. Elimu ipo popote na haina tofauti. Mimi kama mimi nasoma lugha ya Kichina, kwa hiyo niko vizuri katika kuongea Kichina. Kwa hiyo niwashauri kwamba watoke nje ya Tanzania kupata exposure. Wakishapata exposure wakirudisha nyumbani inakuwa rahisi wao kujiendeleza. Tusingojee serikali itupe ajira, tunaweza pia tukajiajiri wenyewe. Hilo ndio kubwa ambalo nataka niwaambie Watanzania wenzangu.
Nakushukuru sana kwa kufika na nashukuru pia kwa hicho kitu ambacho umekitoa kwa Watanzania. Hasa kubwa ni kuhusiana na fursa ambazo Watanzania wanatakiwa wazichangamkie. Mtazamaji, ni Angelina Makoe, ni kiongozi mstaafu wa wanafunzi wanaosoma China, lakini mpaka sasa hivi bado yupo huko China, ambaye amewahi kuwa katibu mkuu. Tumekuwa tukizungumza hapa kuhusiana na semina za kuelimisha mwanamke na kijana ambapo zinafanywa na taasisi ya Hango, wakiwa wanafanya shughuli nyingi sana kutafutia watu vyuo. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo wanafanya yamekuwa ni ya muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo Watanzania, ni wakati sasa kuhakikisha kwamba tunachangamkia fursa au tunaonana na hawa ambao wamekuwa wakijitoa katika kufanya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikakutoa hatua moja kuelekea hatua nyingine. Sina la ziada katika Jahala sehemu ya kwanza. Twende tukapata mapumziko, nitarejea hapa kwa ajili ya Jahala sehemu ya pili.
Asante.
Shukrani sana, shukrani sana.
Shukrani.